Wananchi hii leo wamekuwa blessed na chama lao baada ya kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Medeama pale kwa Mkapa. So nami pia nikaona basi sio kesi, acha nami niwa bless na listi ya warembo mastaa kutoka nchini Tanzania wanaoshabikia chama la wananchi, yani hawa ni Yanga lia lia. Yo, subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uzidi kwa karibu zaidi na stori zote za kibongo bongo. Namba 1 ni Shishi Baby. Of course huu ushindi wa leo wa Yanga umekuwa ni kama vile dedicated kwake Shishi Baby ambaye leo anasherehekea birthday yake. So tunafahamu leo kina happen pale Shishi Food na tayari mambo yamepamba moto huko. Tayari tunaambiwa amekwisha jizawadia gari la shilingi milioni 70. Noma kabisa. Kaji surprise mwenyewe na gari ambayo amejinunulia, kisha akalia mpaka machozi. Ushawahi kufanya hivyo? Unajizawadia alafu huamini kwa unachokiona, unalia mpaka machozi. So huyo ndo Shishi ambaye huyo ni Yanga lia lia, tumemuona bana. Huwa anajiachia sana, ana post kuhusiana na timu yake, kitu ambacho baadhi ya mastaa hawawezi kufanya hivyo. Anyway, namba 2 ni Madam Wema Sepetu. Huyu naye pia ni mwananchi lia lia, licha sometimes kufanya deals za wekundu wa Msimbazi, lakini kwa tunaomfahamu nyuma ya pazia, huyu yeye ni mwananchi pure kabisa. That's why hata alipohusika katika moja kati ya tamasha la Simba Day hakukubali mchongo wa kuvaa jezi ya Simba. Yeye aliamua zake kuvaa suti nyekundu, basi akapoa kihivyo. Tumemwona mara kadhaa akiwa karibu sana na wachezaji wa Yanga, au sio? Nadhani nawe pia ulikushaona picha tofauti tofauti akipiga na wachezaji wa Yanga. Hii inaonyesha wazi kabisa mapenzi yake yako wapi. Wema Sepetu ni mwananchi. Namba 3 ni Irene Uwoya. Of course huyu ni mmoja kati ya mastaa ambao wameshindwa kabisa kujizuia baada ya wananchi kuibuka na ushindi dhidi ya Medeama. Kupitia Instagram account yake amepost na kuonyesha of course amefurahishwa sana na ushindi, lakini kwake ni kawaida sana kuvaa uzi wa wananchi na kufanya kama mtoko wake, au sio? So huyo ni Irene Uwoya ambaye yeye pia ni mwananchi lia lia kabisa. Kama ulikuwa hujui basi mimi ndo nakujuza bwana. Na Irene Uwoya naye pia ametoka kusherehekea birthday yake siku ya juzi pamoja na jana hapo. Tunafahamu bwana Uwoya huwaga hana jambo dogo. Bahati mbaya hii imekuta chawa wake amesafiri bwana, yupo huko China. Aristote angekuwepo hapa Bongo kingenuka. Yo, tunamjua Aristote hanaga dogo. Anyway, namba 4 ni Nandy. Of course Nandy naye pia kama ulikuwa ufahamu, basi Nandy pia ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa chama la wananchi, japo huwa hapendelei sana kuposti posti na kuweka wazi, au sio? Yao, sijajua kwa nini, lakini lazima atakuwa na sababu zake za kufanya hivyo. Lakini pia hii inaweza kuwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba hata Simba wakimuhitaji basi hayo maokoto hayakosi. That's why huwa hajiweki hadharani, au sio? Tumemwona Alikiba pia anafanya deals na Simba wakati yeye ni mwananchi, na tunamfahamu Kiba hajawahi kuwa mnyama hata siku moja. Lakini hii leo ngoma yake ndo ambayo inaimbwa zaidi na mashabiki na imekuwa ni Simba Anthem, yani ndo wimbo wa Simba, lakini umetungwa na shabiki wa Yanga lialia. Noma. So hivyo ndivyo ambavyo mastaa huwa wanaishi bana. Anyway, namba 5 ni Jokate. Of course huyu kwa sasa ni mheshimiwa, so amekuwa na limitations nyingi. Kwake imekuwa ni ngumu kidogo kujianika kwa sasa kuwa yeye ni mwananchi, lakini huyu ni shabiki wa chama la wananchi kitambo sana, au sio? Japo kuna baadhi ya viongozi ambao wao wameamua tu kujiachia na kujiweka wazi kwamba wao ni wananchi. Kwa mfano Nikki wa Pili, baada ya ushindi huu wa Yanga dhidi ya Medeama, Nikki yeye ameposti wazi kabisa, amekula zake uzi wa wananchi, amepoa, amechill, yo. So kwake kaamua kujiweka wazi na kujiachia. Huyo ni namba 5 Jokate. Namba 6 ni Jacqueline Wolper. Huyu ni mmoja kati ya mastaa ambaye kwake kupost akiwa amevaa uzi wa wananchi sio swala gumu kabisa, au sio? Mara kadhaa tumemwona akifanya hivyo. So Wolper ni mwananchi kabisa, hii haina shaka, na sometimes huwa anaibuka pale kwa Mkapa kwenda kucheck baadhi ya game. Namba 7 ni Nifa. Huyu ni mrembo ambaye kwa sasa yuko busy sana na biashara zake kiasi kwamba hata masuala ya kupost akiwa amekula uzi wa wananchi long time hatujamuona. Mara nyingi sana tunamuona akiposti biashara zake yuko China huko, anakula misere mitaa ya Guangzhou huku na huku na vitu kama hizo. So Nifa ni moja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana kibongobongo kwa sasa. Ni binti mdogo ambaye anapiga zake biashara kutoka China kuja Tanzania. So anasafirisha bidhaa tofauti tofauti. Huyo ndo Nifa bana, au sio? Okay, namba 7 hiyo. Namba 8 ni Batuli. Huyu ni mrembo ambaye tulimuona katika baadhi ya matamasha ya chama la wananchi. Hata kipindi ambacho Haji Manara alikuwa akitambulishwa pale Jangwani, basi Batuli naye pia alikuwepo bana, alikuwa ameandamana na Haji Manara kama mnavyoona katika hii picha inamuonyesha wazi kabisa. Alikuwa ni mmoja kati ya warembo ambao walikuwa bega kwa bega na Haji Manara kuhakikisha wanampa support ya kutosha. Yeah, kiufupi tunasema alikuwa akimpokea Haji Manara kwa kuwa yeye alikuwa ni mwananchi kitambo kabisa. Huyo ni Batuli. Na namba 9 ni legendary huyu wa Bongo Movie Johari. Of course Johari kwa sasa yeye ameamua kujikita zaidi na Bongo Movie, lakini tunaomjua back in days tunafahamu Johari huyu ni shabiki mkubwa sana wa Yanga, au sio? Yao, kwa sasa yuko busy sana, ameamua kurudi kwa miguu miwili katika game ya Bongo Movie akiwa na kampuni yake ya Empire Lokoma, lakini ana movies mbalimbali ambazo zinafanya poa, ana tamthilia pia kwa sasa ambayo inafanya vizuri pale Azam TV, lakini pia ana tamthilia huko DSTV. So Johari ameamua kuingia kwa miguu miwili kabisa kwa sasa katika Bongo Movie. Huyu naye pia ni shabiki lialia kabisa wa chama la wananchi. Kama ulikuwa hujui, basi hivyo ndivyo ambavyo ipo, sio bana eh? Yao, huyu naye pia mara kadhaa tumemuona akiwa na uzi wa wananchi, so hii haihitaji discussion. Namba 10 ambayo inatuhitimishia list yetu, Husna. Huyu ni mtangazaji wa pale Clouds FM, au sio? So huyu katika vipindi mara nyingi huwa anaitetea sana timu ya Yanga na huwa anaweka wazi kabisa. Tunafahamu mara nyingi sana watangazaji wamekuwa huwa hawataji vitu, I mean timu ambazo wanazipenda. Hii ni kuepusha kuonekana design kama vile wamejichagulia tabaka, yani wanabagua wasikilizaji. Lakini kwa sasa mambo yamekuwa tofauti kidogo. Watangazaji na hata wachambuzi wa michezo kabisa wamekuwa wakiweka wazi timu zao ambazo wanazipenda baadhi, lakini japo kuna ambao hawaweki wazi, lakini wapo ambao wameshajiclassify na kujiweka wazi kabisa na kutaja timu wanazozishabikia kwa timu za ndani ya Tanzania na za nje pia. So huyu yeye kwa upande wake ni mwananchi lialia kabisa na ameshaweka wazi swala hilo, no discussion. So hiyo ndo listi ya mastaa 10 wa kike warembo kutoka nchini Tanzania wanaoshabikia chama la wananchi. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili uzidi kuwa karibu zaidi na stori zote za kibongobongo.